Ofisi ya Mufti imekuja na utaratibu mpya sasa kuadhimisha siku ya mwaka mpya wa Kiislamu. Nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru. Jambo hili litaleta mwamko na watu kutambua kalenda yao ya Kiislamu, na kwa kweli wamekuja vile vile na ombi la kuifanya siku ya mwaka mpya wa Kiislamu iwe siku ya mapumziko, itambuliwe rasmi na serikali.
Haya Kidundo wapi?
Baba niache saa hizi nina furaha kedekede, naelekea kwenye bucha saa hizi nitachukua nyama kilo 4 nimpe mke wangu apike kwa furaha nilionayo.
Haya Kidundo, furaha hiyo kunaitolea wapi?
Subiri kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Huyo wa kwanza kumshukuru.
Ndio mwenye kushukuriwa huyo.
Wa pili ni shukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kukubali ombi la ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kufanya siku ya mwaka mpya wa Kiislamu ni siku ya mapumziko.
Kidundo, sija kufahamu. Siku hiyo atakafanyika lini?
Hawa wanajipanga kwa sababu wanajua kwamba Pemba kuna wanyonge na Unguja kuna wanyonge. Wanaamua kuyafanya sehemu mbili au kwenye visiwa viwili, kia Unguja na kia Pemba.
Sawa sawa.
Na mambo haya yataanza mwezi 25 Dhulhijja sawa na tarehe 14 mwezi wa 7 2023 hadi mwezi mosi Muharram sawa na tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2023.
Je, waletewa gari watu makwao wa kuendea?
Usafiri usiulize juu swala la usafiri, walivyopanga hivi kwamba watu wa Pemba wafanywe Pemba na watu wa Unguja wafanywe Unguja. Ni kwamba hapo ni sisi Waislamu na imani zetu, twendeni tukafurahie siku hiyo.
Sawa sawa, ninakufahamu Kidundo.
Waambie Waislamu wote waliotuzunguka twende kwenye madhumuisho ya Waislamu, tusijekosa.
Sawa Kidundo, na mimi nitaka nichukua mke wangu. Twende.
Basi haya, hilo sija kukosa.
Basi haya, asante sana.
Mwambie shemegi akuchinjie bata. Haya haya.
Haya jamaa, asante.
Asumani usijisahau kumwambia.
Baba sisahau naja mie.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.